Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2025 siku ya Jumatano majira ya saa 12:30 jioni ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Namungo wakiwa katika uwanja wao Kassim Majaliwa uliopo Lindi, wakialika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 20 ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 18, wameshinda mechi 15, sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 36 na wao kuruhusu mabao 6 wakiwa na goal difference ya mabao 32 na alama 47 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Namungo ambao wao wapo katika nafasi ya 10. Namungo wamecheza michezo 19, katika mechi zao 19 wameshinda michezo 6, sare michezo mitatu na kupoteza michezo 10. Namungo wamefunga mabao 15 na wao kuruhusu mabao 23. Kiufupi Namungo wanadaiwa mabao 8 wakiwa na alama 21 katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini historia inaonyesha head to head katika michezo 10 ya mwisho Simba Sports Club kukutana na Namungo, basi Simba ameshinda mara 6, sare ikiwa ni michezo 4. Kiufupi Namungo haijawahi kupata ushindi katika mchezo wote ule dhidi ya Simba michezo 10 iliyopita, lakini wao wameishia kuambulia sare ya michezo 4. Na mechi ya mwisho kukutana ni mechi ya mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, ambapo Simba mchezo wao waliucheza katika uwanja wa KMC Complex na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao ya Simba yakifungwa na Shomari Kapombe, Jean Charles Ahoua na Debora Fernandes Mavambo. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mchezo wa duru la lala salama. Bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini kikosi cha Simba ama timu ya wekundu wa Msimbazi itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo? Like video yetu, alafu sasa twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Namungo Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo huo. Nyota wa kwanza ambaye Simba wanatarajia kumkosa ni golikipa Aishi Salum Manula. Nyota wa pili ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Yusuf, ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Ayubu Lakredi. Nyota wa tatu ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Chamou Karaboue. Nyota wa nne ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Mzamiru Yasin Selemba, huku nyota wa tano ambaye Simba Sports Club wanatarajia kumkosa ni Edwin Balua. Wachezaji hawa hawajasafiri na kikosi cha Simba Sports Club kuelekea Ruanga kwenye mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Sababu za kukosekana kwa wachezaji hawa ni kwamba kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Fadlu Davids hajaweza kuwaweka katika mipango yake. Lakini habari njema kuelekea katika mchezo huu ni urejeo wa winga mshambuliaji Kibu Dennis Prosper ambaye tayari ameshapona na yuko fiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo ni kazi sasa kwa mwalimu Fadlu Davids kuweza kuchagua kati ya Kibu Dennis ama Ladack Chasambi, kwa sababu mchezaji huyu tunaona alikuwa ameugua, alipata majeraha na kumfanya kukosa michezo miwili, lakini kwa sasa ameweza kurejea. Lakini nyota ambao tumekutajia hapo nyuma ni wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa sababu hawapo katika mipango ya kocha mkuu Fadlu Davids na hawakuweza kusafiri na kocha wekundu wa Msimbazi ambacho kimeelekea Ruangwa Lindi. Sasa tunakuacha na swali, kukosekana kuelekea katika mchezo huu katika eneo la fullback winga namba 7, je, aanze Ladack Chasambi ama Kibu Dennis Prosper? Toa maoni katika comment. Je, ni winga gani ambaye unatamani kumuona akianza dhidi ya Namungo Football Club?